La Christina Shusho na Diamond Platnumz tuliweke peke yake kidogo. Ila ngoja kwanza tuendelee sawa, kwa sababu ni moja kati ya story pia ambayo ina headline right now na watu wanazungumza zungumza tu. Unajua kibongo bongo ni kawaida kuzungumza zungumza. Wanasema mbongo mpe title, alafu kichwa ya habari atakuja nayo mwenyewe. Sijui umeisikia nini kuhusiana na story ya Christina Shusho pamoja na Diamond Platnumz kwenye harakati zako tu za kufuatilia tasnia ya muziki. Yani ushaisikia story yoyote tu kumhusiana kumhusu Christina pamoja na Diamond Platnumz? Unakumbuka nini ambacho umewahi kusikia nyuma nyuma hapo katikati fulani hivi? Nikujuze kwamba moja kati ya wasanii wanaojihusisha na muziki wa gospel, muziki wa dini ya Kikristo hapa, muziki wa Injili wanaita hivyo, ni pamoja na bidada mwanamama mrembo wa kuitwa Christina Shusho ambaye amekuwa anafanya poa sana since day uno alipoanza kufanya huu hapa muziki. Bwana, mpaka leo akiwa na hit song moja matata sana humo ndani, na vitu vingi sana, lakini moja kati ya verse ambayo imeenda sana viral, kuna sehemu Christina bana anasema bwana mkubwa umefanya kazi ya kutosha usiku kucha. Bana, basi cha kufanya asubuhi hii hapa wewe tupa zako nyavu. Basi bwana mkubwa anatupa nyavu, si ndio? Wanangu bana, kuna namna huwa mnaitumia. Mwite Shusho Christina in case you don't know. So hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Jana ilikuwa siku poa sana kumwona Christina Shusho kwenye stage akiwa na Diamond Platnumz. Kwenye jumbe za watu wengi wanasema wish one day nione collaboration ya ngoma moja ya Christina pamoja na Diamond Platnumz. Christina Shusho amewahi kueleza pia akisema kwamba haoni kesi yoyote wala tatizo hata kama watu wanazungumza vibaya kumhusiana na Diamond Platnumz, na haoni shida pia kufanya collab, yani kuachia goma yeye na wasanii ambao wanajihusisha na muziki, nyewe mnaita wa dunia mataifa, si ndio? Yeye anasema yeye huwa haoni tatizo. Lakini juzi nilimsikia moja kati ya mtumishi kutokea Mwanza, huyu bro alisema katika wanadada warembo ama katika wanamuziki tu wa gospel, moja kati ya mwanamuziki ambaye huwa anamgusa panako moyo na kumkonga basi ni Christina Shusho. Kwa nini? Kwa sababu Christina anasema anavyoimba unaona kabisa inatoka rohoni, alafu anazungumza Mungu, anazungumza Mungu, sijui unanielewa. I wish kidogo leo ningepiga kipasta, haleluya. Ai, noma sana. Niko na vibe poa kwa sababu mimi pia ni moja kati ya watu ambao nimegumiana na Pasaka. Hii Pasaka bana, kuna wanetu wengi ambao tushawapoteza, halafu wajuba wachache tumegumiana nayo, si ndio? Kwa hivyo usishangae kuona tuko na mavibe, furaha ile ya kutosha. Unajiuliza tu kwa nini Mwenyezi Mungu niache hai mimi alafu mwa fulani umchukue. You know that. Pia juzi kuna wanetu ambao ilibaki kidogo wao pia kucelebrate Pasaka hii hapa, lakini bahati mbaya wakati wanaenda kushangilia ama kutazama mechi ya Simba wakakutana na jambo moja hivi baya kweli kweli, na tumepoteza wanetu kadhaa. Mwenyezi Mungu aradhi mahala pema peponi roho zao. Lakini kama nilivyokujuza, wachache tuliopata nafasi, sio kwamba tumempa Mungu kiivo. Wewe umepewa nafasi ya kutubia tu madhambi yako, labda kesho unaweza ukajitambua. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaendelea kukutazamia. Jifunze nafasi, kutumia nafasi, si ndio? Bana, stori yetu ni ile ile tu, pale tulipoishia ndipo tutakapoendelea. Nilikujuza kuhusiana na pasta anasema Christina anamgusa. Kwa hiyo Diamond Platnumz pia ni moja kati ya wasanii ambao amewahi kufunguka namna ambavyo anaelewa kile ambacho anakifanya Christina Shusho kwenye muziki wa Injili, lakini Christina amewahi sema pia vile ambavyo ana appreciate magoma yanayofanywa na wasanii wa Bongo Flava, na hao ni shida pia kufanya nao korabo. We korabo. Bana we, noma sana, sikia raha kweli kweli. Bana, leo ni siku mingine tumegumiana hapo chembani. Yamezungumza mengi sana jana baada ya Diamond Platnumz na Christina Shusho kuendeleza lile vibe lao na wao kuendelea pia kufanya pamoja pale ambapo wanakutana. So bana, kuna watu sio kaanza kuandika yale mambo yao pale chini, ule uzuchu na uDiamond kwa dada yetu bana. Nachowapendea wasanii wa gospel wengi hata ambao wapo kwenye relationship, sio vitu vao sana kuweka public mahusiano yao. Wachache sana ambao tunawafahamu wenza wao, lakini wengi wamekuwa tia maji tia maji, utatafuta kweli. Mfano leo unatamani kumjua mume wa Christina Shusho, nimtaje? Haya bwana, hapa inaitwa Hot Chamber. Let me say it out to be hapa, then after few minutes I will be back hapa, tuendelee pia kuzungumza lugha moja. Asante, chao.